Kwa yale madeni ya ndani, wapo watu waliokuwa wanadai, wapo masupplier wamesupply vyakula kwenye mavyuo, kwenye mashule, wapo makontrakta wamefanya kazi kwenye maeneo mbalimbali, wako wafanyakazi ambao wana madeni yao kama walimu na kadhalika. Yale madeni yote yatakayokuwa yamehakikiwa, ili mradi yasiwe madeni hewa, mwezi unaokuja nitatoa bilioni 200 ili zitawanywe kule, ziende zikalipe haya madeni ya wananchi. Bilioni 200. Ningeweza kutoa hata kesho, hata kesho kutwa, lakini nimeona tuhakiki kwanza haya madeni.
Miaka 10 mimi niliyokuwepo, wastani karibu ya asilimia 7. Kwa upande wa akiba ya fedha za kigeni, mimi nimeingia nimeikuta iko bilioni 1.8. Hivi leo tunavyozungumza imefika karibu bilioni 6, na ni kiwango kikubwa, kiwango kikubwa ambalo kwa uhakika inafanya taifa liwe kwenye hali nzuri ya kukopesheka, kuaminika.
Sasa hivi reserves za nchi ziko vizuri sana na kumekuwa na stability kwa muda mrefu sana ya pesa na control ya inflation. Hivi ni vitu ambavyo ni muhimu viangaliwe, na Watanzania wanatarajia kuona kuwa Benki Kuu inaendelea kuwa chombo imara katika kuhimili uchumi wa nchi hii, na hili ndio jukumu ambalo mimi napaswa kulisimamia.